Mswahili.
Ni mkoa unayofuatia baada ya kutoka Dar es Salaam kama unaelekea zako Morogoro na mikoa mingine ambayo iko huku. Huu ni mkoa wa Pwani, na leo nimefanya moja kati ya kitu cha kipekee sana kuifunga safari yangu kuja katika mkoa huu hapa Pwani. Niko Kibaha, Visiga B ama kati almaarufu pakifahamika hivyo. Nami nikija kuyafanya mengi kabisa huku na Waswahili, Babu Zembwela, chuma cha pua, kabali yao. Niko huku kwa Waswahili wenzangu, nataka niende kukupa moja kati ya vitu vya kipekee sana vilivyofanywa na Waswahili. Daima milele mimi huwa na sadiki ubunifu unapatikana huku sana. Tatizo tu hatuwezi kuhesabiwa kama wanasayansi, lakini sisi tunabuni na vingi ambavyo vinavyopatikana huku kwetu, aidha hamvisamini, lakini sisi tutaviongeza thamani kwa kipindi hiki hapa. Sisi tunaamini katika watu na tunaishi katika watu. Bonge la show mashariki mwa Afrika huku. Mimi naitwa Babu Mswahili, ndio show yenyewe. Nimekuja kwa Waswahili wenzangu, nini ambacho naenda kukuonyesha, nini nimekipata mkoa wa Pwani Visiga huku, nikiwa nimetoka Dar es Salaam Danta mjini kabisa kule kwenye kitovu cha nyinyi watu wa Pwani. Nimekuja hapa kuja kuyafahamu mengi tu. Umenifahamu vizuri bwana, eh? Maisha yanaendelea na unataka kujua kilichonileta Visiga? Huyu hapa mwenyeji wangu, njoo. Mboga kamata hii. Mambo vipi bwana?
Mimi nashukuru Mungu, sijui wewe.
Kheri kabisa.
Kheri kabisa.
Visiga.
Kwa kipofu Visiga Kati.
Hii kitendea kazi hiki unakiweka hapa. Visiga Kati. Maarufu sana hapa.
Visiga B.
Visiga B.
Huu utawala wa mwenyekiti Mdoe.
Mzee Mdoe.
Mdoe.
Ni mzee kijana?
Kijana tu, sio Mdoe.
Mdoe. Ndio mwenyekiti eneo hili.
Ndio mwenyekiti eneo hili.
Wewe unajua kwa nini pameitwa Visiga hapa?
Hapa historia ya Visiga, marehemu babangu ananiambia Isigai wageni wenyeji wa Sigale. Yaani nakumbuka wageni wenyeji
Wapone.
Isiga. Isigai wageni wenyeji wa Sigale.
Irudie tena. Visigile wageni, isigae wageni, wenyeji wasigale.
Isigai wageni wenyeji wa Sigale. Wenyeji wa Sigale.
Mgeni njoo, mwenyeji apone.
Mwenyeji hapa.
Hicho ni kikabila gani?
Ni Kazaramo hicho.
Kizalamu hicho. Wenyeji hapa ni Wazalamu hapa.
Wazaramo hapa.
Wewe umezaliwa hapa?
Mimi nimezaliwa hapa 1976 hapa.
Hapa. Chuma hiki. Na hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani.
Shughuli ni nyingi sana hapa ambazo zinaendelea, na mimi nimeiona Visiga imechangamka kweli kweli.
Ndio.
Sifa ya mazao ya hapa Visiga ni nini? Ama watu hawalimi hapa?
Hapa Visiga tunalima. Kipindi cha machungwa utayakuta, kipindi cha embe utazikuta, kipindi cha mananasi utayakuta, kipindi kama hivi kunde utazikuta pale, unaona kama hivi.
Aha. Hii bodi kwa nini imekaa juu ya hoteli yako?
Hiyo sio bodi. Kwa sasa hivi mimi naita huo ni mgahawa. Tafadhali, sio bodi.
Mgawa?
Ule ni mgahawa.
Mgawa kivipi?
Mgahawa watu wanapata chakula pale, wanapata kinywaji pale.
Kwa hiyo yani mgawa wako huu ni wa ghorofa.
Leo gorofa la DCM.
Kwa hiyo chini huku watu wanakula na juu kule.
Na juu pia watu
Kwa hiyo wale waliokaa kule sio kwamba wanapiga story.
hapa watu wanapata chakula pale.
Wanakula wale.
Wanakula pale.
Wewe bwana usinitalie twende.
Vipi wanapata chakula pale.
Bwana moja kati ya vitu vya kipekee kabisa nakutana navyo hapa. Twende bwana mwenyeji wangu.
Karibu sana.
Tunaenda kwenye mgahawa wa ghorofa ila la DCM. Bwana. Bwana mambo vipi bwana? Shwari. Kwa hiyo huu ni mgahawa huu. Basi tukae hapa yani. Tukae hapa au mwisho, njoo tukae mwisho hapa. Kuna mwamba hapa naye anafinya. Oya, tano hii mwanangu. Bwana. Kwa hiyo kuna meza kabisa.
Una meza kabisa.
Wewe ndio umebuni.
Mimi ndo nimebuni hiyo.
Hii umepata wapi?
Hii nimenunua.
Ili bodi.
Ile bodi nimenunua.
Na naona kuna umeme huko.
Taa inawaka pale usiku, naweka balbu pale nawaka taa kama safi.
Usiku unaweka balbu.
Naweka balbu na taa zinawaka safi.
Kwa hiyo wewe umenunua ili bodi ukalibadilisha likawa mgahawa.
Mimi nimenunua ile boti. Nikalibadilisha kama mgahawa.
Kwa hiyo ulichokifanya ni kwamba kuna baadhi ya siti umeng'oa hapa.
Basi sisi nimeng'oa, nimeweka meza ambayo mtu akikaa anaweka sahani yake hapo, endelea kupata huduma.
Ninachukua watu wangapi?
Hii inachukua takriban watu kama 15.
15. Bwana, ni mgahawa wa kipekee kabisa huu. Mimi nakutana nao hapa. Panaitwa Visiga.
Visiga B.
Nakutana nao hapa Visiga B. Huu ni mgahawa wa gorofa lakini ya bodi ya gari. Ulipata wapi wazo hili?
Ili wazo katika ubunifu tu wa kutafuta maisha, kwa sababu biashara wengi tunafanya biashara, lakini kila mtu anatafuta staili yake ya kufanya biashara.
Imekuongezea tofauti ya wateja?
Angalau nashukuru. Tukija kwa hali ya hewa, unaona upepo wa huku tofauti na kule chini.
Alhamdulillah.
Hali ya hewa safi, hata mvua afiki huku.
Na huku umeweka hii kwa sababu ya mvua hii.
Mvua ina maana ikinyesha mvua watu wasiweze kula, waendelee na shughuli zao.
Waendelee na shughuli zao. Umeanza mwaka gani hii biashara?
Hii toka mwaka 2020.
Ukalinunua ile 2020. Sasa ulivipandishaje huko?
Huku kreni imetumika.
Kwa hiyo ulijengea alafu ukachukua crane ndio ukapandisha.
Ikanyanyua
Kwa hiyo hili limechomewa hapa.
Hapa tafakuri kabisa, yani hakuna shida yoyote hapa.
Mimi bwana, kwa kweli hii bwana, ubunifu huu nimeupenda sana.
Yani hapo hata tujae mpaka wengine akae kwenye keria, lakini hakuna shida hapa.
Sana sana. Upati tabu la hilo.
Upate tabu hapa, hata uje upepo wa kimbunga hilo alisogei popote.
Kwa hiyo ina maana kule mtu anaaga bwana, naenda zangu kula gorofa la DCM, anakuja kula mpungage hapa.
Anakuja kuna mpunga hapa.
Hili ununua kama shilingi ngapi?
Hii ninunua kama 1,500,000.
1,500,000. Na kulipandisha hapa juu.
Kulipandisha hapa juu nichukua kama 250,000.
Na wewe mwenyewe lakini umetia ufundi wako kidogo na nini.
Ndio maana yake.
250,000. Kwa hiyo jumla kama 1,700,000 hivi.
Maana hapa gharama zote pamoja na kuchomea, mtu wa wali, umeme, maana nguzo, maana imekosa kama milioni 3.
Kama 3 milioni.
Kama milioni 3.
Na inakulipa.
Ndio hivyo, kwa sababu biashara tusitafute kwamba italipa kwa siku moja. Ina maana lazima utafute kidogo kidogo, kwa sababu ukitaka leo upate leo utafeli. Lazima uwe na subira ya muda mrefu.
Oya, nyama umemaliza mwanangu?
Nyama zimeisha kama mkubwa. Unajua tena muda wote mpaka watu hapa karibu wengine wanakuwa
Wanaanza na nyama. Kwa hiyo bora uanze nyama kija ambulie kiazi. Huyu mtu mkorofi. Yaani nimeangalia sahani yake kana huyu bwana kapewa boba mkavu. Kumbe kaanza na nyama. Na kule mbele kabisa kule na yenyewe kule kwa dereva pale na yenyewe watu wanakaa pale.
Wanakaa na sana.
Aibu njoo bwana wewe. Wewe ujue wewe bwana wewe. Bwana, mbona wateja wengine hawana ubwabwa huku? Kinakuja eh? Lete mpunga, lete mpunga, lete mpunga. Lete mpunga hotelini.
Umeona, ukikaa hapa manake chakula meza ndio hii.
Meza ndio hiyo.
Unaona hakuna usukani, maana kusema siri ya hapa ni meza, mwendo wa chakula.
Steering umeing'oa hapa. Hapa watu wanne hapa wanakaa hapa.
Watu wanne.
Hapa wanne na hapa wanne nane na hapa wawili 10 hao.
Hapo wanne nane. Wawili.
Balbu unaiona hapa?
Balbu ya hapo juu.
Hii ni ya hapa hii.
Ni hapo juu hapo. Hiyo ni
Chombo hiki kina umeme. Nini wanakikosa Watanzania wengi kwenye biashara zao linapokuja swala la ubunifu? Kwa sababu nimeona kumekuwa na tabia ya watu wengi sana, mmoja akianzisha maandazi basi wote maandazi eneo moja, mmoja akianzisha sijui vitumbua basi wote vitumbua eneo moja. Nini kinakosekana?
ni ufinyu wa ufikiri tu.
Ufinyu ukimaanisha nini?
Ufikiri, yani ufikiri mdogo, uelewa mdogo. Kwa sababu biashara mnaweza wewe ukabuni hapa maandazi na huyu hapa maandazi na huyu hapa maandazi, maanake pale tayari inamnyang'anyana wateja.
Mnanyang'anyana wateja tena.
Lakini jitahidi hata wewe ukiweka maandazi, mwingine auze chai, auze maziwa hivyo.
Mwingine auze chai ya rangi, mwingine auze ya maziwa, mwingine auze vitumbua, ili wateja wale wawe katika mafungu makubwa.
Mwingine auze vitumbua, tofautiana. Mafungu, hivyo.
Hii inatuathiri sana kwenye biashara kukosa ubunifu.
Ni sana sana inatuathiri sana kwa kukosa ubunifu.
Sababu kama mama ntilie hapa wako wengi tu, kama mabanda haya yako mengi tu, wewe ukaona uje na staili yako ya gorofa la bodi ya gari. Nini matarajio yako sasa katika hili?
Matarajio yangu ni kuboresha biashara moja, lakini pili kuendeleza zaidi na zaidi na hapa tulipo.
Zaidi na hapa
Zaidi hapa, lakini nitabuni vitu tofauti tofauti. Ipo siku nyingine utakuja utakuta kitu tofauti na hiki.
Visiga, mimi nitakuja hapa bwana, naomba niongee na huyu mama hapa, mpe kipaza.
Visiga hapa. Na
Bi mkubwa, habari yako?
Salama.
Unajisikiaje kula juu gorofani?
Najisikia amani kwa sababu sijawahi kula kwenye gorofa la gari. Ni kitu cha tofauti sana. Ndio.
Wewe nyumbani hujapika sasa?
Nyumbani nimepika lakini hapa nimekuja kwenye kazi, nafanya kazi.
Unafanya kazi maeneo haya.
Ndio.
Amarage kwangu mama. Utamletea, wewe letea nini mimi? Mletee mengine. Mletee habari zake za kijinga mimi. Ngoja uende na bakuli. Dada, ngoja uende. Mimi marage ugonjwa wangu.
Nakuona?
Nisaidie kumpa huyo. Mletee mengine kidogo dada. Kama mambo ajabu bwana. Wewe baba ule wewe marage tena wewe. Haya ni maeneo yako ya kazi.
Ndio. Najishughulisha na kazi hapa hapa, nimepanga kwa Bwana Mboga, nimefungua kisehemu changu hapa, mimi naziba pancha.
Wewe eneo hili una eneo la pancha au wewe ndio unaziba?
Ndio. Ndio, kompresa yangu ile pale. Mimi naziba pancha.
Wewe mwenyewe unafungua tairi?
Na mafundi wangu.
Sasa sema hivyo, na eneo langu la kuzibia pancha, sema mimi naziba pancha.
Ndio.
Nini nataka kuzungumzia katika ubunifu huu? Naamini umewahi kula kwenye migahawa mingi.
Ndio.
Mboga ameitumia bodi ya gari kuongeza ubunifu ili wateja waje kula huku juu.
Kwanza kabisa nimempongeza sana Mboga kwa huu ubunifu. Sababu nimezunguka sehemu nyingi sijawahi kuona kitu kama hiki. Amejitahidi sana. Yaani nimeamini kweli Mtanzania, yaani chochote utakachobuni unatoka. Chochote utakachokifanya unatoka.
Nipe wa mwamba anapiga matonge makubwa makubwa huyo. Tolu vipi mwanangu?
Safi brother, kwema?
Fresh kabisa.
Poa.
Naona mpunga unaenda.
Eh bwana, mtamu. Eh bwana.
Hatari tele.
Noma.
Tolu Mboga ametengeneza mgahawa huu ambao ni bodi ya gari.
Yeah.
Mtazamo wako yuko sahihi?
Yani mara kwanza kuona nilikuwa naona kwenye daladala, nikipita ndo nauona ni. Sasa nikajiuliza ile gari juu pale imekaaje? Nikasema acha kwanza, siku nitapata bahati ya kwenda pale na kukaa. Siku ya kwanza kuja nilikuwa naogopa kufika hapo, kupanda huko juu. Ila nilikutana na meneja akaniambia pale hamna shida, pale ukienda kula chakula mbona unakaa juu pale una starehe, una fresh, una enjoy, yani bila shaka ni. Bwana nikaja kanunua chakula nikamwambia naweza nikapanda huko juu, nikasema unaweza ukapanda juu na ukakaa ukala. Bwana siku ya kwanza kukaa hapa na kula na nililala hapa kabisa.
Imenoga ndio mpaka leo tena.
Na usingizi ukanipitia.
Kia Mungu walai. Bwana mpe bwana. Bwana mimi wewe unanifurahisha sana. Kwa sababu nikiangalia hapo naona sahani yako inakaribia kuisha, Tolu na mama hapo wanalemba.
Ndio, ndio. Ndio.
Ina maana wewe katika swala la kula kama mimi hujui kula kwa pozi.
Kabisa. Ah, hapana, siwezi kujiweka nyuma kwenye swala la kula.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Shabani Ramadhani.
Una muda gani unakula kwenye hii hoteli ya juu
Hii hoteli ya juu mimi nina zaidi ya miezi 9 hapa.
eneo hili na ulaji wako unapanda huko juu?
Ndio. Hapa hapa.
Nini kimekuvutia?
Kilichonivutia hapa zaidi haswa ukiwa huku juu kuna kuenjoy, yani tunaita enjoy. Kuna upepo mzuri tofauti na ukiwa chini kwenye joto. Huku chini kuna joto sana. Ila ukiwa huku juu wala kuna upepo.
Unaweza ukamaliza kula ukajikuta umeshushia na soda yako ukasinzia na kusinzia humu humu. Kwa kweli tunamshukuru sana Bwana Mboga kwa ubunifu wake mzuri kama huu. Maana mimi mwenyewe nilishangaa sana mara ya kwanza kuona DCM imetungikwa juu, bodi la DCM limetungikwa juu.
Liko juu.
Nilikuja kujaribu kumuuliza brother ametumia mbinu gani la kuweza kulisimamisha ili bodi. Baada ya kuja kugundua na yeye kunielekeza, nikagundua mbinu alizotumia mpaka kulisimamisha ili bodi kama hapa. Akatuambia bwana, huu ni mgahawa. Baada ya kuona, lakini hatukuweza kuingia. Baada ya ndo tukaweza kuingia baada ya kuanza mgahawa wenyewe kutumika.
Wewe uliliona mwanzo mwanzo wakati analitengeneza.
Ndio.
Ukawa uelewi sasa bwana huyu vipi?
Nikawa sielewi. Ndio.
I see. Bwana Mboga, kila mtu anakusifu bwana, lakini uliwatisha watu kwanza mwanzo ulivyopandisha hii bodi huku juu. Na sijui wazo hili ulitoa wapi. Bwana Kapelo, bwana mpe huo kipazo. Wewe unaishi maeneo haya?
Mimi nakaa maeneo haya hapo karibu tu nyumbani hapo. Hata ukitazama tunaona paona.
Unapaona. Una muda gani unakula kwenye mgahawa?
Sijui labda ningesema mgahawa yani maana nina siku nyingi toka kabla huu mgahawa walivyoanza kipindi hiko tunakaa chini ya mti mpaka ikawa tena wamejenga kibanda mpaka baadaye ikawa mpaka imefikia mazingira haya yani. Na sisi hapa ndo sehemu yetu yani ambayo ile
Nini kinakuvutia huku juu tofauti na kule chini?
kubwa sana kinachonivutia. Kama hivi mtu hata akija akinidai anaweza kanitazama kule mimi namuenjoy hapa kwa chini yule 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 anioni yani, kwa sababu anaweza mtu mwingine akahisi ya Mola aweze kukaa sehemu kama ile yani ya sehemu ya ambayo ya utulivu kule juu ninapomjua mie. Kumbe mzee nimekaa na kula pepo mara 40 kama hivi yani unaona hata akipita ananioni yani.
Kwa hiyo unapatumia kama kificho huku.
Wa sometime lakini kwa matumizi fulani au kwa kumtazama mtu yuko vipi. Kwanza wewe moja enjoy hata wewe unapokuona namcheki hivi kidogo pale na kuona najisikia namna gani.
Kwamba wewe bwana unaona ukikaa huku juu wanaokudai kukuona kwanza ni tabu.
Alafu ajue sehemu yenyewe ya pozi kwanza ambayo mtu anajua kabisa sehemu ile kufika yule mtu hawezi.
Lakini hawezi. Lakini la pili pia uchoyo inafai. Ukikaa huku juu kuna mtu atajua kweli kama unakula huku.
Hamna kutokana na nini? Kula so mtu mpaka kwa hiyo ndio kama mtu bwana kula hataki kula sehemu yote unapokula unakula tu. Kula huwezi kujificha.
Wewe sahani yako umeanza na nyama wewe ujue.
Nimeanza na nyama si ndio yale nilokuambia mkubwa, kwa sababu sehemu kama hizi nazo vile vile wateja wanakuja humu wa design nyingi, mwingine huyu hujui hivi karibu, mwingine hana utani. Kifika tu akinawa mara akachukua nyama. Na uzuri wa mboga hata mashehe unajua waombagi mchuzi, waombagi nyama, utasikia naomba mchuzi bwana. Lakini huwezi kuaga mchuzi kama mchuzi, lazima uatilie na nyama.
Na nyama. Kwa hiyo wewe ulianza na nyama ili kuepuka kusononeka roho, ukimkaribisha mtu asije akaanza na nyama. Na kuna watu kwenye hilo eneo hawatanii.
Hilo eneo hatari.
Bana, hii ni mbinu ananipa Emolo hapa kwamba yeye kwenye kula anaanza na minofu. Hataki mambo ya kijinga kwa sababu anaweza akakwambia karibu na wewe ukaanza na nyama. Haya mambo ya ajabu ajabu yeye hataki. Piga nyama zake zote afu kawacha ubwabwa hapo tuna mchuzi na viazi. Akwambia karibu kila kiazi, yeye kula tu kiazi, nyama maana nyama zenyewe mbili. Naona sije kutia na lawama baadaye. Cha mambo ya kijinga bana. Niko zangu Visiga juu kabisa ya hoteli ya gorofa, na hili ni DCM. Bodi tu limewekwa hapa na mmoja kati ya wataalamu hapa Bwana Mboga yameendelea na shughuli zake hapa. Mboga ameweza kubuni meza ndani ya DCM hili na kupunguza baadhi ya vitu hapa. Vimekuwa vikiendelea hapa. Hizi meza hizi naomba umpe Mboga. Mboga hizi umetengeneza wewe mwenyewe?
Naam. Hii nimetengeneza, kuna fundi wangu hapo kuchomea ndio amekuja nimetengeneza.
Ndio umetengeneza hii.
Lakini kwa maelekezo ya mimi.
Yeye amekamilisha yale mawazo yako.
Kwa
Bwana, mimi nimeenjoy sana ujue mboga. Lakini mboga hii chini inaanza kuzeeka ili sije kajikuta siku tuko chini. Hauna mpango gani?
Hapana, hapo mpango wa ukarabati. Hiyo siku nzima na karabati.
Unakarabati vizuri.
Hapo unapoona kuna upungufu na
Na kukagua nguzo zile sije gari imeoza tena siku tukapanda humu 18 tukajikuta chali.
yani hakuna kitu kama hicho. Usalama wa kutosha hapo. Wa kutosha.
Usalama wa kutosha, unalikagua mara kwa mara.
Usalama wa kutosha.
Mimi napata fahari sana bwana. Niko zangu juu hapa, nishakula bakuli langu la maharage ya mamalishe na panatajwa humu kuna umeme. Bwana Salumu we. Umeona barubu hapo kwako mwanangu? Kwa hiyo usiku shughuli zinaendelea ujue kama kawaida. Shughuli zinaendelea kama kawaida.
Nikikupa nafasi ya kuwashauri vijana wa Kitanzania linapokuja swala la kujituma, kutumia akili, ubunifu kwenye kuitafuta riziki, utawashauri nini?
Mimi katika swala la utafutaji wa riziki, kwanza maoni yangu ya kwanza kabisa, tutafute riziki kwa njia ya halali ambayo isiweze kuwakwaza Mungu, isiweze kuwakwaza serikali. Hilo la
Si ya kumkwaza Mwenyezi Mungu wala serikali.
sio la serikali. Tutafute riziki iliyo halali, tubuni mbinu ambayo kila mtu ataweza kuielewa na kuifahamu na kuifurahia pia.
Kumekuwa na lalamiko la vijana wengi sana Mboga, wakilalamika kwamba wanashindwa kujituma kuanzisha biashara ndogo ndogo na mambo mengineyo mengi ambayo yatainua uchumi wao polepole, wakisema hawana mitaji, hamna msingi. Ili wao nalizungumza ni kama hoja ya msingi sana.
Hiyo sio hoja ya msingi, kwa sababu msingi wa kwanza binadamu, afya.
Msingi wa kwanza ni afya.
Afya. Ukishakuwa na afya nzuri, basi huo ni mtaji namba moja. Hivi vingine vinafuata, kwa sababu haiwezekani useme kwa mimi sina mtaji umekaa tu nyumbani. Sio kweli. Toka bwana, nenda katafute kazi bwana, mimi nina 1 2 3. Kuna kazi ambayo utatumia kuwa na fani zako, lakini kuna kazi zingine za kutumia nguvu. Sio lazima uwe na taaluma fulani. Bwana, mimi nahitaji kazi, nina shida, lakini sina taaluma yoyote. Mtu atakwambia huna taaluma yoyote, basi sawa, jifunze kufungua tairi hapa.
Jifunze kufungua tairi hapa, jifunze kuziba pancha hapa, jifunze kuchomea hapa.
Jifunze kuziba pancha hapo hivyo, jifunze kuchomea hivyo.
Vijana wengi wakiitwa katika masuala ya kujifunza Mboga, ili utanisaidia, wakiambiwa bwana, kuna semina pale, semina hii mtafundishwa kutengeneza chaki, semina hii mtafundishwa labda kutengeneza sabuni za kufulia na vitu kama, wanaanza kuuliza kuna hela, kuna malipo.
Sasa
Hii wewe unaizungumziaje?
hilo ndo ninalozungumzia katika sehemu tunayofeli ya kwanza hapo, kwa sababu tunataka kutanguliza mapato kabla ya kazi, kwa sababu huwezi kupata bila kufanya kazi kwanza. Kwanza nenda akajifunza, kwa sababu unauliza kuna hela, wewe kuna hela, kuna fani gani ambayo unayo? Kwa sababu unapoenda pale kujifunza kitu, manake ndo yatapokuja mafanikio.
Itabadilika kuwa hela kidogo.
Kuwa hela, haiwezi kuwa hela tu kwamba uende tu pale, yani sawa na unaenda darasani mwalimu anakufundisha A, E, I, O, U, alafu muulize bwana unanilipa shilingi ngapi? Hiyo kitu haiwezekani. Na ndio nasema mawazo, yani tunatofautiana mawazo,
Mimi siamini kama umefika chuo, elimu yako itakuwa ya kawaida.
si ya kawaida sana.
Wasomi wengi wanaotoka vioni na wasomi wengi ambao tunao waga hawapendi kazi za kuanzia chini kama hizi za ubunifu wa kwako, kuwa babalishe, kufungua viduka vidogo vidogo na biashara ndogo ndogo hizi. Hali hali ajira hakuna. Kwako hili unalitazamaje?
Ndio maana anasema kwamba hata serikali imesema kwamba serikali ajira hakuna, tusome ili tuweze kujiajiri. Tusome ili tuweze kujiajiri, kwa sababu wapo wasomi wengi tu, lakini ajira hakuna.
Tuweze kujiajiri. Hamna.
Kwa hiyo inatakiwa mwenyewe uweze kujiajiri, ubunifu, kwamba elimu uliyopewa basi itumie vizuri
Na wewe unaamini kama hapa huu ubunifu uliofanya kwa elimu yako ya kawaida, kama hapa angefanya msomi aliyotoka chuo kikuu, hichi kitu kingekuwa bora sana.
sana. Maana yani wao wasomi ndio wanategemea sana elimu, lakini yani mwingine kusoma sio kuelewa. Mwingine anaweza kuwa amesoma afu haelewi, kahudhuria shule.
Kahudhuria shule. Tolwe, hamna noma mwanangu, kazi njema.
Haina mama, tunashukuru bana.
Saluti sana. Asante sana. Shukrani. Kwa kwako wewe unaamini kwamba ubunifu mwingi unaofanywa na watu wenye elimu ya kawaida wakiufanya wasomi waliotoka vyuo hao ambao wamekosa ajira, utakuwa ubunifu bora zaidi?
Hilo sio kweli. Yani ubunifu ni ubunifu, kwa sababu yeye anaweza kuwa amesoma lakini akatumia, unajua kuna elimu ya darasani lakini kuna elimu ya kuzaliwa nayo pia. Mheshimiwa Kikwete alisema akili ya kuambiwa.
Changanya na za kwako.
Kwa hiyo ukitumia ile tu ya kuambiwa tu, kama hujachanganya na ya kwako, mzee utafeli.
Umekutana na wasomi ambao sasa wametoka vioni na wana miaka 3 ama 4 mtaani na wana ajira. Wewe ungewashauri nini?
Mimi nawashauri kwamba wao swala la kusubiri ajira, unaweza kukaa mzee, muda unaenda mvi zinatoka, ajira hakuna. Tafuta mbinu mbadala ili mradi uweze kukidhi maisha yako na mafanikio yako ya familia yako.
Mboga, mimi nakushukuru sana bwana. Yaani moja kati ya vitu ambavyo nimefurahi, huyu bwana ndio maana alisema kumbe analalaga kashibe eti miguu juu. Mimi nakushukuru sana bwana, nimefurahi kwa kweli na nimeridhika na ubunifu wako. Hili ni gorofa la bodi ya gari ambalo limebadilishwa kuwa hoteli. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Najivuna nikitembea kifua mbele kabisa Visiga huku. Nikutana na moja kati ya Watanzania wabunifu kabisa, Mboga, huku huku Visiga, mkoa wa Pwani, Kibaha huku, Visiga B, akiwa ameleta ubunifu huu hapa. Niseme asante sana kwake Bwana Mboga kwa hoteli ya kipekee sana hapa. Nami nikijivuna nikisema hakika Watanzania ni moja kati ya kundi kubwa kabisa la watu ambao ni wabunifu, na Mboga anathibitisha sisi ni Waswahili na huku ndipo vipaji ambapo asili yake ilipokuwa. Kaa na mimi. Ni fahari kwangu na naweza nikajiita ni mmoja kati ya mashujaa wa Uswahilini, Uswazi nyumbani. Huku ndipo mahala ambapo asili yangu mimi inapatikana. Najivuna sana kuja kumkuta mmoja kati ya Waswahili maeneo ya Kibaha huku Visiga B, mkoa wa Pwani, akiitumia bodi hii hapa ya gari kama moja ya ubunifu mkubwa kabisa kuibadilisha na kuwa mgahawa. Mimi ni nani nisiseme asante kwake Mwenyezi Mungu aliyeniumba na kunipa afya njema kuja kuwatumikia Waswahili huku nyumbani Uswahilini kabisa, asili ya kitovu changu kilipozikwa. Niite Babu Zembwela. Asante za kipekee kabisa kwa timu yangu nzima, dereva wangu Jalo, shukrani za kipekee kabisa kwa soundman wangu Jacobo Baba Naya akisimama vyema kabisa Naima kwenye drone. Shukrani kabisa kwa mwanangu Chuma ambaye naye anafanya vizuri kabisa kwenye kamera. Napata faraja kuwa na mmoja kati ya maproducer wazuri kabisa katika kipindi hiki hapa cha Mswahili, Isaac Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao, mzee wa Uswahilini. Ala moja ikai panga mbili, mimi ndio panga la huku nyumbani, asili ya kitovu changu kilipozikwa. Siku zote wanasema asili hutunzwa na moyo na uvunjwa na kinywa.
Mswahili.